Bila shaka kila mtu ameenjoy, amefurahia chakula, si ndio?
Ndio kwa kweli. Mbona tumekuja leo ukaingia jikoni basi?
Okay. Mimi bwana, enzi hizo wakati nafanya kazi kwenye mameli, mimi nilikuwa chef. Nilikuwa ndio chief cooker kwenye meli. Mambo menyu yale yote mimi nilikuwa ndio kichwa. Kwa hiyo huwa nikikaa nikikumbuka enzi hizo mwenyewe huwa sitaki mtu aingie jikoni. Ingia mwenyewe narekebisha, natoa menyu kama hii ambayo nimewapatia leo.
Kutakuwa kuna jambo hapa sijui.
Wewe ndio kwa mtabiri. Anyway, ni kweli kuna jambo na nilitaka nizungumze na nyinyi kama family. Pia tushauriane katika hili. Unajua tangu ameondoka mama yao hawa, naona kabisa siwezi nikasema kwamba ni upweke ambao unapata, lakini imefika wakati sasa naona ipo haja ya mimi kupata mwenza.
Kwamba wewe unataka uoe sasa.
Yes, dada umenielewa kwa wepesi sana. Hapo hata mwanangu umenielewa.
Lakini baba, huoni kama umri umeenda, alafu tuangalia sisi tushakuwa watu wakubwa.
Mwanangu, uko sahihi unachozungumza kwamba umri unakwenda, lakini mimi nami ni mwanadamu, nina mahitaji yangu. Kuna mambo yani itafika wakati nyinyi hamtoweza kunisaidia. Lazima niwe na mke ndani ili aweze kunisaidia kwa wakati, mambo yaweze kwenda vizuri. Sawa?
Dadi, huyo mwanamke anakuja kufanya nini hapa? Wakati sisi tayari tushakuwa wakubwa, tunajua kufanya vitu vyote, kupika, kuosha vyombo, hata kufua.
Si kila jambo nyinyi mtaweza kuja kuniambia mimi direct. Shangazi yenu hapa hayupo siku zote. Sometimes anakuwa yupo kwake. What if ikitokea tuko mimi na nyinyi na mna tatizo, mna mambo yenu kuhusiana na mambo ya kike haya, mtakuja kuniambia mimi moja kwa moja?
Haiwezi.
Lazima awepo mama yenu. Mkikaa mkishauriana naye, mkimweleza, inakuwa ni rahisi kusort. Kwa hiyo still ipo haja ya kufanya hicho kitu.
Halafu mwanangu si baba yenu. Hamtaki kuwa na mama nyinyi.
Eti.
Hamtaki mkiingia huku mama, mkitoka huku baba, hamtaki nyinyi.
Raha mustarehe jamani.
Mnataka muendelee kuishi hivyo hivyo mpaka lini? Mimi kuna siku nitakuwepo, kuna siku sipo. Haya, nitakuwa na nani?
Of course.
Ni bora hata mngekuwa na mama at least. Mnaingia hapa mnaita mama, mkiingia hapa mnaita baba. Hebu kubalini baba yenu aoe. Ule wakati sasa hivi muhimu kupata mke mwingine, alishasahau kwa aliyopita. Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa msahau ili mpate mama mpya.
Wako si kwa wote duniani, elewa kuna wenzako ambao wanitamani. Ai! Ai! Oh! Ah! Wanangu, ai! Chukua pini mje nitumbue. Na kijipu kiko hapa katikati ya korodani. Ai! Chukua pini uje nitumbue. Pini. Oh! Ah!
Ndugu yangu, tatizo nini?
Bwana Jikano. Ai!
Eh?
Naumwa. Na kijipu hapa katikati ndugu yangu kwenye korodani hapa.
Tatizo nini? Sasa chukua taratibu wa kwenda hospitali.
Bwana Jikano. Pole ndugu. Mimi siumwi.
Sasa pole nini wewe?
Siumwi ndugu yangu. Naomba uketi. Naomba uketi.
Tatizo nini?
Kaa chini.
Tia.
Niwie radhi kwanza, niwie radhi ndugu yangu. Najua utakuwa umeshtuka sana. Lakini mimi sikufanya hivi kwa kupenda.
Tatizo nini sasa?
Nimefanya kwa sababu unajua mimi niliwaita juzi nikawaeleza jambo kwamba imefikia wakati nahitaji kuoa.
Ndio. Swa?
Sawa? Lakini ile jambo unaona kama wanalipigia danadana.
Ndio.
Mara wanaingia huku, wanatoka. Yaani kama ambaye hawalitaki. Sasa mimi nimefanya hivi makusudi kutaka kuwazindua ili waone kwamba kweli ipo haja ya baba kuoa. Kwa sababu kiuhalisia si katika heshima wanangu watanitumbua kijipu moja kwenye korodani.
Ndio. Ya, inakuwa haiwezekani.
Haiwezekani, lakini mke wangu anaweza.
Haiwezekani.
Ndio maana nimejiact hivi makusudi ili wao sasa wafunguke, wapate kujua kwamba kweli ipo haja ya baba Kuwa na mke tiki.
Bwana, Mungu akufanyie wepesi ndugu yangu.
Inakwenda kuoa. Amina, amina ndugu yangu.
Maana toka alivyoondoka mama yao yule, hawa watoto mpaka hivi leo umekuwa mzee wa kuoa.
Bwana we, bwana we, kabisa.
Bwana Mungu akufanyie wepesi ndugu yangu.
Bwana we ndugu yangu. Asante nashukuru. Dunia tulionayo sasa hivi ni dunia ya masurprise. Sasa na mimi leo nataka niwape bonge la surprise. A big surprise. Nani anaweza kuguess? Atakayepatia nampa zawadi. Natalia.
Kututoa out.
Haya, shangazi yake mtu.
Mimi wanangu atakachokichagua ndio hicho hicho mwenzangu.
Haya, Mima.
Kutupikia msosi kama ule wa siku ile.
Kanogewa.
Kanogea kanogea mwenzangu.
Anyway, mimi nilitaka kusema kitu kimoja. Sasa hivi hapa tunapoongea, tunapozungumza hapa, ni tayari nishaoa.
Umeoa kaka?
Yes.
Cheka jamani, jamani kakaangu ameoa. Wanangu kakaangu ameoa jamani.
Just a minute.
Jamani hebu kamlete. Nina hamu kumuona. Wanangu furahieni nimepata mama mwenzangu. Kaka yangu
Surprise! Baby, this is my family. Welcome home. Huyu ni baby Natalia, mwanangu ambaye alikuwa ukimsikia mara kwa mara namzungumzia, na huyu ni mdogo wangu Nasra ambaye ni shangazi yao hawa, na huyu ni Mima, my daughter. Karibu sana nyumbani, feel free. Family, daughters, huyu ndio mama yenu, kipenzi changu, barafu wa moyo, kichinchiri Waswahili wanasema. Naomba mumpokee ili tuweze kuishi kwa pamoja, to enjoy life, maisha yaweze kuendelea. Sawa? Daughters, are you happy? Huh? Okay. Dada. Dada.
Kaka.
Basi sawa, sisi tuko ndani mara moja.
Haya kaka.
Sawa?
Ulikuwa unataka wewe shangazi hayo hapa.
Sasa kwani wanangu, mimi nimetaka nimesema mlete mwanamke wa aina gani? Sisi
Hivi humu ndani naona nikifanya usafi. Sina wauliza.
Ni mimi hapa.
Kwa hiyo kabati hapo ndo umefuta. Mkoje nyie? Yaani mkifanya usafi mnashindwa kufanya kwa ufasaha. Unapitaje huo mchele hivyo wewe kama unamwaga? Hata unapitaje hivyo mchele? Na wewe kwa ile hebu zimeni haraka. Unaweza kama unafunza. Utakunchefua sasa hivi. Alafu sikilizeni niwaambie. Yaani mkitaka tuelewane, naomba mfanye kila nitakachowaambia, sitaki ujeuri. Kuna nyimbo fulani unajua naisikiza kila wakati.
Wimbo gani?
Inaitwa Napepea.
Ameimba dada moja anaitwa Chima.
Hadi wewe unaijua.
Very, very nice song. Very, very song.
Yaani basi naipenda, ni kila nikikaa naisikiliza.
Okay.
Yaani naipenda basi mimi nikuwekee.
Ah, unayo kumbe?
Nimeweka huko.
Okay.
Masokomoko zilakono makorokocho siwezi soma Mokomoko tugawane kona, mimi nawe tuachane, na kuliza kikinga, tumeshamaliza gemu, tulisha kwenda penzi tulirehemu.
Wacha wewe.
Nijapo nalalamika, moyo wangu umeshakubali, ila umevunjika vunjika vipande vipande, sio shwari, na maumivu gharika, acha nifunge safari, bado mapema pepea, mimi napeperuka.
Wewe. Nini unashangaa shangaa? Hebu kwenda kule.
Ndio hivyo shangazi, yaani siku hizi baba amekuwa na kisirani, we acha.
Kisirani?
Ndio.
Ametoa wapi si kisirani baba yenu?
Sio kisirani tu, yaani amekuwa mkali kama pilipili. Na sasa hivi ukitaka kumchokoza dadi, muongelee yule mwanamke wake. Yaani sasa hivi amekuwa kama simba, na yule mwanamke wake si wa kuosha vyombo, kupika wala kufanya nini.
Ni watoto nyinyi. Mmeshaanza kuongea uongo siku hizi.
Alafu tena shangazi, baba juzi alikuwa anacheza mziki pale sebuleni na yule mwanamke wake.
Wanacheza muziki sebuleni?
Ndio.
Kakaangu amepata na nini? Kakaangu ndo ndoa alikuwa anaitaka hii. Anasema anataka kuoa, ndo mke amempata siku hizi anacheza na muziki sebuleni kabisa mbele za watoto. Mmeshindwa kuongea na baba yenu. Kila siku ndio kama uko kuongea na baba yenu. Mmeshindwa kumwambia baba at least apunguze ya mambo.
Ina maana shangazi, sisi tunavyokuambia baba amekuwa mkali kama simba, huwezi sasa hivi hata kuongea naye. Maana ukitaka kuongea we, yaani usubu tu kusogea. Yule ni kakaangu, nitaongea naye.
Mmeshindwa kuongea na baba. Mimi nitampata, nitaongea naye.
Wanacheza vizuri.
Wasichana wazima tangu mwamke asubuhi mmekaa tu hapo. Vyombo na vyosha nani kule nje? Humu ndani kumefanyiwa usafi?
Kwani umeolewa humu ndani ili ufanye nini?
Kwa hiyo mimi nimeolewa humu ndani ili mimi nikudekie wewe, nikufulie, nikuoshee vyombo. Umekaa tu. Kwa ninachokiomba, naombeni nyanyuke sasa hivi mkaoshe vyombo viko kule nje na humu ndani kufanyiwa usafi.
Wewe humu ndani kazi yako nini?
Wewe humu ndani kazi yako nini? Kwa hiyo mimi nimeolewa humu ndani nije nikudekie, nikuoshee vyombo na nikufulie pia, si ndio? Wewe mtoto.
Hivi unajua kama humu ndani wewe ni kama kijakazi wa
Yaani wewe ni kama
Kiukweli palipofikia wanangu, naona sasa mmeshindwa kuniheshimu kama baba yenu. Mnataka kunipanda kichwani. Natalia, seriously kabisa, unaanza unachupiana maneno na mama yako, unainua mkono unapigana na mama yako kabisa. Mmekosa adabu kiasi hicho? Siwezi kulivumilia hilo.
Lakini dadi ameanza yeye mwenyewe, kwani mimi ni chizi ni mwazee?
Haya, stupid. Yaani from nowhere mamako aanze tu kukupiga wewe. Kama mmechoka kuishi hapa, better leave my house. Sawa? Siwezi kuvumilia upumbavu. Mkosa adabu kiasi hicho. Kweli?
Samahani baba.
No, no. No, please, please.
Kama mimi naondoka.
No, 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 no. Calm down. Calm down, calm down, calm down. Hebu kaa kwanza. Sit, sit. Calm down. Relax. Niachie mimi. Mimi ndo nitakaye sort hilo. Sawa? Relax. Sikilizeni. Enough is enough. From now onwards, get out my house. Take your stuff, leave my house.
Baba,
I don't want to see you here, please. No, no, no. I said get out.
Dadi,
Tokeni kwa nyumba yangu. Mimi sina amani ndani ya nyumba bwana. Ujeuri. Najiona mmekuwa sasa. Nendeni sasa mnakokujua.
Nini vipi? Mbona mnalia? Na mbona mna mabegi?
Nani ametufukuza?
Mmemfukuza.
Ndio shangazi.
Kisa nini mpaka amfukuze?
Atumsikize mke wake kile anachokitaka.
Anamsikiliza kile ambacho mke wake anakitaka.
Ndio shangazi.
Yeye mama kama nani mpaka mnyie baba yenu atokee tu kusema amumsikize mama yenu anachotaka ndo amfukuza nyumbani? Au kuna kingine mlichomfanyia mama baba yenu mpaka kumfukuza nyinyi?
Ametufukuza kisa yule mwanamke wake.
Alafu tena baba akiwa pale nyumbani anajifanya anatupenda, ila baba tuondoka tu akimpa kisogo. Kazi tunayo tu mle ndani.
Baba yenu ndo amefikia tu kuwa hivyo. Baba yenu anathubutu kabisa kunifanyia hivi nini? Na yule mwanamke anajua kabisa uchungu ulio kuzaa yule. Hajapata hata mtoto mmoja anakuwa hivi. Je, akipata mtoto mwingine itakuwaje? Ananipigia mimi wanangu kabisa, yani ananipiga tu yani. Na huyo baba yenu ambaye hana hata aibu kusema tu nyinyi amepiga kwa sababu ya mke wake na kunifukuza kabisa mle ndani. Ile nyumba mke wake wajenga na yule mwanamke. Ile nyumba alijenga naye kashaa makaburini. Sasa mimi naenda huko huko. Naenda kabisa nikamuonyeshe kama mimi pia ninaweza.